J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, naendelea kupiga story hapa na mashabiki wa Yanga Afrika na sasa hivi niko na Salumu hapa. Vipi, shwari kabisa?
Unaongea na mabingwa.
Mabingwa.
Mabingwa waliopita, mabingwa waliopo na mabingwa wajao. Kwa hiyo unapokuwa na CV kama hii, lazima umpe mtu haki yake na kujua kwamba ninayezungumza naye ana sifa.
Unazungumza na mashabiki wa mabingwa.
Na mabingwa waliopita, waliopo na watakao kuja. Dar es Salaam Yanga Africa.
Kiwango nakionaje cha Yanga yako msimu huu?
Sisi kwetu Yanga ni Yanga. Unapozungumzia Yanga unazungumzia klabu ambayo imefanya usajili mkubwa, imefanya uwekezaji mkubwa, ina uongozi adilifu na una uwezo wa kufanya jambo lolote pale unapohitaji. Kwa hiyo unapozungumzia Yanga tunazungumza sehemu zote zimesheheni kwamba Yanga ni bora, na ndio maana kuna wengine wanapiga makelele mpaka dakika hii hawajui hata nguo zao mtaani zimeweza kupotea ambazo walikuwa wanaskani. Watu wanafanya mazoezi, wao wanaskani, waendelee kuskani. Hiyo peke yake inakupa sifa kwamba sisi tuna ubora wa kila idara.
Wananchi mmeamua kuwanyanyasa sasa kupitia msemo wa kuskani. Yaani imekuwa jambo kubwa sana. Kuna vitu vya kawaida hivyo wananchi vinaongeleka.
Mtita, kuskani chochote unaweza kuskani. Hata unataka kuskani barabara ujue jenga nani utaskani.
Kumbe ilikuwa inawauma sana swala la jezi lao kuwekwa skana.
Kumbusha, tuko mjini si kwa ajili ya kuskani, tupo mjini kwa ajili ya kutengeneza, kuonyesha uwezo wa timu.
Jezi za Simba kuskani zilikuwa zinawauma sana.
Kwa unaziona mjanja za kuskani, unaziona? Hazipo. Sisi tulikuwa tunaonyesha kuskani, chochote kuskani. Usiskani kila timu yako mbovu. Mechi ya kufanya uonekane una uwezo kuskani vitu bora, basi skani katika pichi.
Lakini ligi ndio kwanza inaanza. So na kikosi ni kipya kabisa bwana. Kikosi chao ni kipya.
Unaona kikosi cha kwao? Wao walisema hivi, kocha wao tangu msimu uliopita alikuwepo. Kikosi kipya. Kwa hiyo mwalimu wao ana ubora zaidi kuliko Young Africans. Na sisi tukaonyesha kwamba sisi na kikosi kilichopita kilikuwa bora cha makombe, na leo tunaanza kuanza kombe hichi, kikosi hicho hicho ambacho inaona kwa pendo ushindani mkubwa sana. Na ndio maana baada ya kuwafunga hawana cha kuzungumza zaidi ya kusema goal offside, wakati wao sio waamuzi. Sisi tumeshusha, tunaenda kupiga kwenye vichwa. Watu waambie wao leo kichwa gani kimesikia maumivu. Tulivyowaambia kuna vichwa, wao wakasema vichwa zaidi ya kimoja. Watu waambie katika vichwa tutangazia kichwa kipi kimesikia maumivu. Sisi ndio shida yetu kubwa. Sisi kugonga na kichwa tumeshagonga leo, tumeshamalizana nao. Tuko kimataifa, tuangalie swali lingine. Yanga ndio timu ya kuonyesha wewe sehemu gani una madhaifu na sehemu gani una ubora.
Yes, umeona mtani ameubonda mwingi.
Sehemu gani kaubona mwingi?
Hujaona.
Sehemu gani mtaona?
Hajatumia nafasi tu.
Lengo la kutumia nafasi timu zote mpira dakika 90. Hakuna duniani kote kama dakika 90 watu wanaangalia huyu pasi ngapi ukapata ubingwa. Wanachoangalia ndani ya dakika 90 ya mchezo nani amepata matokeo. Sasa wao wajiambie, wao nafasi sita walizokosa, nafasi sita wamekosa. Wao zimewasaidia nini? Wao zimefalisha nini? Sisi nafasi tatu katika tatu tumetia kimoja. Mbaya zaidi, wao kocha wao anatoka Misri anasema hivi, hana katika timu yake hana mchezaji wa kuamua mechi kama fulani.
Yaani X factor.
Kama Pacome, matokeo yake Pacome huyo huyo mtole mfano ndio akamtia sindano ya moto. Mpaka game inakwisha, game over, Yanga bingwa ngao ya jamii. Unasema nini sasa?
Uliona lile.
Limefanya nini?
Ina utata utata bwana.
Hakuna goli la utata. Limeingia kwenye nyavu likuingia. Kwenye nyavu limeingia likuingia. Bata lokota wenyewe kunyavu, na huu ndio wakati wa kuonyesha kwamba Yanga lazima goli lazima. Sisi tumenyima magoli South Africa. Limeingia kwenye nyavu na watu wakalikataa. Kweli si kweli? Goli la Zikisi limeingia kule South Africa. Kwa hiyo sisi kwetu kutia vitu kwenye nyavu ni kawaida yetu. Kateni nyinyi. Mwamuzi aliyekuwa ndani katika pitch mtu wa hivi. Kwenye meza Kayoko hana tatizo. Huku kuna mtu wa rula. Anajiga. Weka pale. Ngoma kati kimoko. Kama nyie mna uwezo wa kufanisha magoli ya offside, la kweli lilikuwa tulinganishe. Fungeni tulinganishe ile offside ili sio. Leo nakaa nazungumza hivi. Kiko wapi kocha chako babu? Hii ni Yanga Afrika. Ni dude, ni maji yanayopanda mlima. Ni ngumu kuyazuia. Maji yanapanda mlima siku zote watu wana kitu cha ajabu. Ndio unapokutana na Yanga unakuta kitu cha ajabu cha namna hiyo. Naam.
Bwana, kuna watu huko kwenye mitandao hujaona komenti zao wanasema kocha wenu wa Yanga Afrika ni swala la muda tu.
Kufanya nini?
Swala la muda tu.
Kufanya nini? Muda kufanya nini?
Wanasema hawajaona kipya.
Hawawezi ukiona kipya kipya, kama wangeifunga Yanga wangeona kipya. Lakini sisi ndio tunashangilia.
Wanasema ana bahati amepata ushindi.
Si bahati sasa yeye alipata lini ushindi? Muulize.
Asingepata ushindi ule ukaeli ule.
Ahmed Ali tangu ingia kwenye ile anadanganya watu tu. Leo wanabadilisha kauli tu. Baba bwana namba 2 wanakonda wao. Sisi hatuambii watu, tunachoambia sisi tunapiga kwenye kichwa, tunapiga kwenye vichwa. Na pia tunafanikiwa.
Lakini wewe kocha umemuonaje?
Kocha yupi?
Kocha wenu Romain Folz.
Kocha ampata matokeo. Kocha wetu lengo lake alichoambiwa una ngao ya jamii, unataka ngao ya jamii. Kama ngao ya jamii unamwangalia vipi tena?
Ushindi wenu umesaidia, mbinu ndo zimesaidia au wachezaji?
Of course ni mbinu ya mwalimu. Mwalimu afanyeni hivi, hakuna mtu aliamini kama Andambwile akapata namba kwenye kosi. Lakini Andambwile alipewa majukumu. Hakikisha majukumu yako ni haya, upande mbele wazuia watu. Kuna watu tumewaona wametuonyesha walichokuwa wanafanya Misri. Kwamba kule kwa nakoga wanafanya nini, wanabambiana ni kule. Umemwona Kante? Umemwona Kante? Au kama Dumbia. Mpaka anakwenda chini kwa namna hii. Yeye ndio kujifunza kule Misri. Hapa mjini ni pitch, ni soka. Tunawaambia soka limeanza, tuwafundishe soka likoje. Ndio.
Kuwafundisha soka.
Sisi tumewaonyesha sehemu gani kwa kuna vuja. Kwa hiyo wakarekebisha makosa yao. Kama unaona sehemu yako umetumia nafasi, unajisifu umetengeneza nafasi nyingi hujapata magoli, karekebishe.
SALUMU mtani bado anaamini unamfunga kwa ujanja ujanja nje ya uwanja kwenye pichi. Wewe bado sana kwake.
Duniani kote hakuna mpira nje ya pichi. Mpira kwenye pichi, sheria za 17 za mchezo zinatambua mpira kwenye pichi.
Tena
Wewe unayekuja hivyo, kwani wewe babu unatumika? Mbona maswali mengi ya ovyo?
kuna watu walikuwa wanalalamika.
Nani? Wewe umo? Wewe umo?
Mashabiki.
Maswali gani wewe timu gani wewe? Wewe timu gani? Tunachozungumza mpira unazungumza kwenye pichi.
Mimi timu yangu Mtita TV.
Sasa Mtita TV waambie wenzio wale makolo style. Waambie mpira kwenye pichi, malalamiko hayafai. Walituambia makocha mjini hafai, wakati makocha kutoka Uarabuni.
Wewe hujamsikia Mandala anachosema.
Mandala akili hana, Mandala anaambia Mandala wai Yanga nafasi chache. Aje kushabikia huko yake upone, kisha vurugwa. Watu wa Simba wote sasa hivi mtazama muulize habari ya Yanga.
Yeye analalamikia viongozi wake, anasema kwamba hawajibiki nje ya pitch.
Ndio maana tunawaambiaje? Wana Simba wote. Wana Simba wote. Tunachowaambia sisi hawana uongozi. Tumekuwa tukiwaambia kila siku hawana uongozi, waje kwenye uongozi sahihi huku kwa LC. Haiwezekani kikao cha kamati wanakaa watu 40 wakati huku watu wanakaa watu wawili. Ndio, si wakati wangapi? Na tukawaambia mnakwenda kufanya usajili msimu huu, anayefanya usajili ni Mangungu nani? Mangungu anafanya usajili? Afanye Mangungu. Afanye tajiri na kocha. Mangungu msimtie lawama, leo hii Mangungu anaanza kwenye kesi. Mapema asubuhi hata saa 4 haijafika.
Lakini alisema ana X factor bwana.
Kama ifuata basi kaa nyumbani. Unafanya sana na mekani. Kama nyie mnajua kocha wenu kuzungumza.
Ana wachezaji wenye vitu vya ziada.
Ndio atulie nyumbani, ndio malalamiko hao waambie jamani, sisi hatuwawezi Yanga, hatuna watu hawa. Ili watu hawa ambao wanabuza kila siku waelewe mwalimu anasema hivi, wewe unasema hivi. Tumwamini nani sasa? Sisi na mimi mwalimu kwa sababu ana uzoefu na ndio kazi yake ualimu, ametuambia hivyo kwamba timu yake haina watu wa kuamua mechi. Sisi tunao watu, na bahati nzuri kama ana watu kama Pacome, Pacome huyo huyo ndio kamuonesha tofauti wake. Magame inakwisha 1-0. Unasubiri nini?
SALUMU, kwa ulivyomtazama mtani wako, usajili wake wapi ambapo unaona kweli hapa mtani alisajili? Hapa hapa hapana.
Mimi kwa mtani ndio maana naendelea kumwonea huruma kila wakati. Mtani huwa ligi inapoanza au msimu unapoanza anakuonyesha watu wengi sana wamesajili vizuri. Lakini mtani mpe mechi 3 4 5. Utaanza kuona wale walikuwa mwanzoni. Wakati tunaangalia Simba Day ya mwaka msimu uliopita, walitoka majibu ya Mavambo na Mkwala, ndio walikuwa watu ambao wao wasema msimu huu mpaka Simba Day inakwisha hawajui nani wanamtetea, nani wanaenda naye msimu huu. Kwa hiyo mimi ninachokwambia ndugu yangu, mpaka sasa mimi sijamuona, kwa sababu sijamuona mchezaji aliyesumbua Yanga. Na Yanga tumesema ndio kipimo cha watu wengine kukuonyesha wapi kwako kuna madhaifu, wapi kwako kuna ubora. Wao wangefunga magoli yao nafasi walizopata, tungesema eneo lao la mbele lina ubora. Wamefungwa eneo la nyuma lina nani? Wamemzuia Mwarabu kapita Pacome. Kwa hiyo sijaona sehemu ya kuambia mtani hapa ka vizuri. Mtani anatakiwa iangalie Yanga. Yanga sehemu gani ile anatufelisha?
Sawa, kwa upande wenu kwenye mfumo, kipi ambacho unaona kimeongezeka baada ya kocha Romain Folz kutua Yanga?
Folz kitu kimoja, kwanza timu kujiamini zaidi. Kwa sababu hata kukumbuka msimu uliopita tulikuwa tukifika eneo la adui mbele bado tulikuwa slow sana. Kwa hiyo slow pasi ilikuwa nyingi sana. Mwalimu ukifika sasa hivi eneo la adui D ya mwisho, ile kasi inaongezeka na watu wanaongezeka. Utaona kwamba hata performance ya Mzize juzi haikuwa nzuri. Performance ya Pacome mwenyewe haikuwa nzuri.
Lakini hofu ya watu kujua yeye jinsi ambavyo Yanga wanakuja, wakija eneo lako wanakutisha jirani na kupiga bao. Kwa hiyo mimi nilichokiona kwangu kwa Folz kwamba amechukua timu pazuri na anapoelekea ni pazuri zaidi, kwa sababu aliamua kuanza kikosi cha msimu uliopita ambacho yeye binafsi hajawahi kukiona, hajawahi kudili nacho. Kwa hiyo amedili nacho na kimempa matokeo mazuri tu kwamba hakijafungwa. Baada ya kufanya change zingine, kuongeza wale ambao amewaleta watu wapya, wakazidi kumpa ile sifa na kujua sasa kumbe tunaweza kwenda pazuri. Kwa hiyo Folz speed yake inatupa hamasa zaidi na kujua kwamba sisi tunaweza kufanya vizuri katika klabu bingwa.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.